Jambo jingine, al-aklu washurbu bil yadi al-yumna, kula na kunywa kwa kutumia mkono wa kulia. Al-aklu washurbu, kula na kunywa, bil yadi al-yumna, kupitia mkono wa kulia, kutumia mkono wa kulia. Wanahyu ani shimali, na makatazo yaliyokuja kuhusiana na kula kwa mkono wa kushoto. Qad marra ma'ana fi awwal dars, jambo hili limeshapita kwa hakika pamoja yetu sisi sote katika mwanzo wa darsa tumezungumzia hili jambo, makatazo wanahyu ani shimal, kula kwa mkono wa kushoto. Qad marra ma'ana, kwa hakika imepita pamoja yetu sisi sote, fi awwal dars, katika darsa ya mwanzo kabisa. Qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ya ghulam, au ya ghulam, wewe kijana. Unaweza kusema ya ghulam, ewe kijana, wewe kijana, samillah, sema bismillah unapokula. Wa kul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kulia, kula kwa kupitia mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalik, na kula kile ambacho kiko mbele yako. Unafahamu? Kula kwa mkono wako wa kulia, yani kusema bismillah, jambo la kwanza alomwamrisha. Jambo la pili, kul wa kul biyaminik, jambo la pili kula kwa mkono wako wa kulia. Jambo la tatu, wa kul mimma yalik, kula kile ambacho kiko mbele yako. Maana yake mkono wako si una chupa chupa tu sahani ile, mara unakula hapa, mara unakula kule, mara unakula katikati, mara unakula juu. Kula ile sehemu yako ambayo iko pale mbele. Hiyo ndiyo adabu ya kula. Wa hadha alhadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim, na hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, kama asharna, kama tulivyoashiria jambo hilo. Kadhalik vile vile hadithu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, hadithi ya Jabir ibn Abdullah Allah miradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la taakulu bishimal, musile kupitia mkono wa kushoto. Fa inna shaytana, kwa sababu basi hakika ya shaytan, yaakulu bishimal, anakula kupitia mkono wa kushoto. Wa hakadha hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na hivi hivi hadithi Ibn Umar Allah miradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha akala ahadukum, pindi atakapokula mmoja wenu, falyakul biyaminihi, basi ale kwa mkono wake wa nini, wa kulia. Wa idha shariba, na pindi atakapokunywa, falyashrab biyaminihi, basi afanye nini? Anywe kwa mkono wake wa kulia. Fa inna shaytana, basi hakika ya shaytan, yaakulu bishimalihi, anakula kwa kupitia mkono wake wa kushoto. Wayashrabu bishimalihi, na anakunywa kwa kupitia mkono wake wa kushoto. Utamkuta Muislamu anakunywa kwa kushoto, anakula kwa kushoto. Kwa nini? Ah bwana, glasi nitaichafua. Nani kakwambia utaichafua? Kwani utatetea najisi? Hata hiyo najisi yenyewe itaoshwa. Kula kwa mkono wa kulia, kunywa kwa mkono wa kulia. Si unakula wewe, kisha glasi zitaoshwa hizo. Kwa nini utumie mkono wa kushoto? Au utamkuta katika kioski au sehemu ya anakula kwa mkono wa kulia na huku mara anakunywa kwa mkono wa kushoto. Sababu hana. Kwa ukimwona Muislamu huyo, ukimpa tambihi, mpe tambihi. Ukimpa tambihi pia za kwa mkali. Lakini mfahamishe kwa uzuri, bwana, usile kwa mkono wa kushoto, kula kwa mkono wa kulia. Lakini wengine hawataki bwana. Mtu kumkumbusha mkali wewe, kwani mimi sijui naukumbusha tu. Wajua sana wewe, lakini naukumbusha mwanadamu pengine umesahau. Imefahamika? Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah, amesema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, Allah mrehemu, lamma ju'ilat ash-shimalu lilistinjai wa mubasharati al-anjas, wakati ulipojaliwa mkono wa kushoto ni kwa ajili ya kufanya istinja. Kiswahili cha kwetu tunasema kuchamba au kutawadhia. Kutawadha maana yake si kutia udhu, kwani kutawadha kuna haja ndogo kubwa kule, kujisaidia unavyofanya istinja, kujisaidia maana kisha mtu akajisafisha akatawadha. Allah amejalia mkono wa kushoto ndo kazi yake. Wa mubasharati al-anjas, na kugusa zile najisi, yani kuondosha najisi na vitu vichafu vichafu, anjas, najisi zile, haja kubwa, haja ndogo.
Na vitu vinginevyo katika mambo al-aqdhar, mambo ya uchafu au usakh, uchafu uchafu mtu anatumia mkono wa nini? Wa kushoto. Waliyumna litanawali alghidha, na huu mkono wa kulia umewekwa kwa ajili ya kuchukua au kula, kutumia kwa ajili ya kula. Alghidha, chakula, kwa ajili ya chakula unatumia mkono wa kulia. Lam yaslih au lam yasluh isti'malu ahadihima fi shughuli al-ukhra, kwa lam yasluh, haisilihi, haifai, isti'malu ahadihima, kutumia mmoja wa mkono huo, fi shughuli al-ukhra, kwa ajili ya nini? Shughuli ya mkono mwingine. Mkono wa kulia ni kwa ajili ya kula, wewe kula mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto kwa ajili ya mambo machafu na kutoa masuala ya najis, wewe unaenda kutumia mkono wa kulia. La, haifai. Sehemu ya chakula, hata kama mtu mkono wake wako, baadhi ya watu Allah amejalia mkono wa kushoto na kuona nini, una nguvu kuliko wa kulia. Hata kama mkono wa kushoto una nguvu kuliko wa kulia, tumia mkono wa nini, wa kulia katika vyakula. Usitumie mkono wako wa kushoto. Hata kama mkono wako wa kushoto una nini, una nguvu, usitumie. Imefahamika, usitumie katika mambo ya kula. Sijui unaandaa unaweka nyama hapo, wengine watu katika uandazi, katika walima, unaona tia kono lako la kushoto unaweka nyama. Sisi chakula hatutakula. Hata kama mkono wako una nguvu, tumia mkono wa nini, wa kulia. Kuna chakula sijui unakichukua unakitia unakipegi katika mifuko, peke zile pengine unaweka, wachukua mkono wako wa kushoto unatia. La, hii makosa. Chukua mkono wako wa kulia uweke. Na kama huwezi mpishe ambaye mkono wako wa kulia una nini, una nguvu, wewe tulia. Kwa hiyo ieleweke, haitofaa. Kisha akasema li'annahu, kwa sababu haitofaa kufanya hivyo, kutumia mkono mmoja katika kazi ya mwingine, kwa sababu ukifanya hivyo hattun lirutbatin dhi rutbati, ni hattu ni ile kuangusha au kushusha hadhi, ndo hattu maana ni ile wad'u, kuweka au kushusha hadhi, lirutbatin, kitu ambacho kina hadhi yenye heshima, dhi rutbatin, kukiweka, maana hattu lirutbati dhi rutbatin, kukishusha hadhi kitu ambacho chenye hadhi, kukiweka sehemu ambacho hakina hadhi, kwa hiyo haitofaa. Kadhalika wa raf'un lilmahtuti, na hapo itakuwa ni kuinyanyua kile ambacho kisicho na hadhi, kiko chini, Allah amekiweka chini. Wa raf'un, na kukinyanyua kile ambacho lilmahtuti, ambacho Allah amekiweka chini, hakina hadhi, kisicho na hadhi, wewe unakinyanyua. Mkono wa kushoto hauna hadhi, na mtu akimwambia kula kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa kushoto, akwambia yote mikono bwana, anafanya kibehi na jeuri. Ndiyo, yote ni mikono, lakini kila mkono una nini? Una shughuli yake, kazi yake. Faman khalafa maktadathu alhikmatu, basi yeyote atakaye khalif, akenda kinyume na kile ambacho kimeshahukumiwa na sheria, maanake tayari sheria imeweka hivyo, kimeshahukumu sheria kuwa hichi kitu kiwe hivi, Allah ameshapitisha, maanake waqada rabbuk, Allah tayari ameshalipitisha jambo hilo, Mola wako mlezi. Basi faman khalafa ma iqtadathu alhikmatu wafaqa shaytana, basi itakuwa mtu huyo, basi yeyote atakayekhalifu kile ambacho tayari sheria imeshaweka kitu hicho, hikma yake iko hivyo, basi itakuwa wafaqa shaytan, mtu huyu tayari ameafikiana na shaytani, anamtia nguvu shaytani katika kutumilia mkono wa kushoto katika vitu vya kula, au kutumilia mkono wa kulia katika mambo ya anjas, mambo machafu na mambo ya najisi, kuondosha na vitu kama hivyo. Itakuwa ameafikiana na shetani, kwa sababu shetani anafanya kinyume nyume. Yeye anatumia mkono wa kulia katika kula, na katika mambo ya machafu anatumia nini? Anatumia mkono wa kushoto katika kula, na katika mambo machafu anatumia nini? Mkono wa kulia. Kwa hiyo wewe ukifanya hivyo umeafikiana na shetani. Kujiepushe Muislamu kujifananisha na shetani. Huna basi hapa la budda, hakuna budi, ni lazima, min tambihin, jambo hili kulitolea tambihi, uzindushi. Fa idha kana hunaka udhur, ama itakapokuwa kuna udhur, yamna'u min al-akli bil yadi al-yumna, udhuru huo unazuia kula kupitia mkono wa kulia. Kalmarad, mfano kalmarad, maradhi mfano, wal jaraha, mfano kuna jeraha, mtu hawezi, mkono wa kulia umepata jeraha, umefungwa pio pio mathalan, mfano afana Allah wa iyyakum, Allah tuhifadhi sote, au na maradhi yoyote, wa nahwihima, na mfano wa viwili hivyo, maradhi au majeraha, Au haupo mkono wa kulia wote pengine umekatika, Allah tuhifadhi. Fala haraj, hakuna ubaya fil akli bishimal, kula kupitia mkono wa kushoto, kwa sababu tayari hii nini? Ni udhur. Na Uislamu haukuja kufanya nini? Kufanya mambo mazito, la, dini ni nyepesi. Akasema hapa, wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wala Allah haikalifishi nafsi isipokuwa nini? Uwezo wake na kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo maana mtu atakula kwa mkono huo huo wa kushoto kwa sababu hawezi kutumia mkono wa kulia. Kwa kuendelea kidogo, asema wewe umeleka, haitofaa kula kwa mkono wa kushoto isipokuwa kwa nini? Kwa udhuru wa kisheria, udhurun shar'iyyun, udhuru wa kisheria. Jambo la nane, al-aklu, kula, mimma yali, kwa kile kitu ambacho chenye kufuatia al-akil, yule mlaji. Al-akil, yule mlaji, kula kile kitu ambacho kiko mbele yake ndo takiwa ale. Kul mimma yalik, hadithi ikasema kula kile ambacho kiko mbele yako. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-hadithi as-sabiq, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotangulia, alladhi rawahu Muslim, ambayo amepokea nani? Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Kul mimma yalik, kula kile ambacho kiko mbele yako. Nini? Kwa nini Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia hivi? Wa illatu nahi fi dhalik, wa illatu nahi, na sababu ya kukatazwa, ndio illa ile sababu ya katazo, fi dhalika, katika jambo hilo, lianna al-akla, kwa sababu hakika nini? Kula, min mawdi' aidi nnas, lianna al-akla, kwa sababu ile kula, min mawdi', katika sehemu ambayo aidi nnasi fihi, kuna ndani ya sehemu hiyo mikono ya watu. Wewe unakula katika sehemu ambayo mikono ya watu ipo pia inakula. Min mawdi', katika sehemu ambayo aidi nnas, kuna mikono ya watu, kwa sababu hakika ya kula katika sehemu ambazo kuna mikono ya watu, fihi, ndani ya sehemu hizo nao wanakula, ndio unaenda kula, mtu anakula hapo nawe unakutia mkono wako. Jambo hili suu adabin, ni adabu mbaya sana, haifai kwa Muislamu. Mwenzako anakula naye mkono unalivusha na kwenda lipeka kule. Kwa sababu gani? Pengine kunaona kipande cha nyama, kuna nyama kule, ana acha nipeleke mkono kule. La, haifai. Waqad yataqadharu ba'd al-akilin min hadha al-fi'l, na huenda kwa hakika muda mwingine yataqadhar, wakaona uchafu, au Kiswahili mnaita vipi vile, kusinywa fulani hivi, wengine wanaita kama kisisi, yani unaona kama roho inakuchifua chifua, yani analeta kitu gani huyu? Unajua watu wengine ndio hivyo, ni watu wa high quality, huwezi ukawatilia tilia mikono tu. Sasa akaona kama anachafuliwa chafuliwa na moyo hivyo, yataqadhar baadhi al-akilin, unaona kama ni kitu ambacho kinachafua chifua, maana yake baadhi ya akilin, wale baadhi ya watu wanaokula, min hadha al-fi'l, kutokana na kitendo kama hicho. Faqad ya'taridu al-ba'd, hapo amefika mwisho, kwa hiyo haitofaa kutia mikono. Kisha akasema faqad ya'taridu al-ba'd, na hakika basi huenda baadhi ya watu wakaona kama kuna mgongano, baadhi ya watu kuna mgongano wa nini? Mgongano wa hizi hadithi, ataelezea hapo mbele. Ai au yadhharu ta'arud 'inda al-ba'd baina hadha al-hadith kul mimma yalik wa hadith Anas radhiyallahu anhu, au huenda yadhharu, ikadhihiri taarud, mgongano, ukaona kama kuna taarud, mgongano wa hizi hadithi mbili, inda al-ba'd, baadhi ya watu wanaona kuna mgongano baina hadha al-hadith, baina hii hadithi hii ipi hii, kul mimma yalik, kula kile ambacho kiko mbele yako. Wanaona kama kuna mgongano na hadithi gani? Wa hadithi Anas radhiyallahu anhu, na hadithi Anas radhiyallahu anhu, mbona kuna taarud, kuna mgongano baina ya hadithi hizi mbili, yani kuna taarud baina hadithaini, kuna mgongano mbona wa hadithi hizi mbili? Mbona hadithi ya Anas Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kuwa mkono wake ilikuwa una chupa chupa katika nini? Katika sahani. Vipi kisha hadithi hii inasema kwa kula kile ambacho kiko mbele yako? Sasa Sheikh ataka kutoa ufafanuzi, anasema hiyo hadithi ya Anas yenyewe ni hii, imekuja inna khayyatan, hakika yule mnaita mshonaji anayeshona ule cherehani, daa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Litaami sanaahu, siku moja alimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chakula ambacho sanaahu alikipika yeye na kukiandaa hicho chakula huyu mshonaji. Fadhahabtu, anasema Anas, basi nikenda maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila dhalika at'am, mpaka katika chakula hicho. Anasema faqarraba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khubzan, huyu al-khayyat faqarraba ndo maana yake akamkaribishia, maana yake akamsogezea mbele, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khubzan, mkate, akampelekea mkate, min sha'iri, mkate huo ulikuwa umeandaliwa kupitia ngano, wa maraqan, na akampelekea maraq. Almaraq ni mchuzi, pia maraq inaingia supu, nakubali yote, supu mchuzi sawa. Kwa akampelekea hiyo supu, fihi, ndani ya hiyo supu, dubba, au mchuzi ndani yake kuna dubba. Dubba ni maboga boga kama haya mwaita hivi ile hapo ile liko nje hapo msikitini, unaotambao mtango, sio ni mtango kama lile mtango jingine, kama lile nani ingiza katika jamii ile kama nani aya kama hii inayotambaa tambaa lile mumunye, sawa, mumunye kama hii, yani mifano kama hii mitango mitango, fahamu, ama boga boga kama haya design hii si yako. Kuna matango yako mengine kule sokoni, mimi sijui majina yake, yako kama rangi gani hivi, rangi kama rangi ya udongo udongo fulani hivi, sijui inaitwa vipi ile, ndio kama haya. Kifupi ni haya. Kwa ndani yake kuna hilo boga boga. Wa qadidun, qadid ni nyama kavu iliyokaushwa, ndio inaitwa qadid, ni al-lahm ambayo tayari imeshakaushwa. Kwa hiyo ndani ya bakuli hilo la supu, nasema hilo la mchuzi, akapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Anas kwa kumalizia ili paadhiniwe, faraaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yatatabba'u ad-dubbaa, anafuatafuata hii dubba, maboga boga ndo anaokula, min hawalai as-sahfati, pembezoni mwa ile sahani anakula ya maboga boga, anachukua hapa mkono wake, manake unafuata fuata, umefahamu? Ndio yatatabba, anafuata fuata ule mkono wake, hautulizani sehemu moja. Unafuata nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatafuta hii ad-dubba, yeye kwa hizi nyama kavu alikuwa anaona ana mpango nazo. Kwa kile hii maboga boga ndio afya, sawa. Kwa mkono wake aseme kwa anauona unafuata fuata katika pembezoni mwa sahani. Naam, tayib. Kwa kumalizia insha Allah taala maelezo, kwa kama mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unafuata fuata hizo. Kwa ukiangalia hizi hadithi mbili utaona mbona kama kuna mgongano. Anasema hadha hadithun muttafaqun alayhi, hadithi hii wamekubaliana wanachuoni wawili, wamepokea wanachuoni wawili al-Bukhari wa Muslim fi sahihain, katika sahihi mbili. Fala taarud, hakuna mgongano. Aljawab, jawabu lake la taarud baina alhadithain, hakuna mgongano baina hadithi mbili. Qala Ibn Abd al-Barr, amesema al-Imam Ibn Abd al-Barr al-Andalusi rahimahullah, Allah mrehemu, innal maraqa, hakika ya huu mchuzi au supu, walidama walidama walidam, manake walidama, alidam ni kitoweo, na hili neno limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitoweo alidam. Kama utafuta neno la kitoweo Kiarabu na hilo linaitwa alidam. Kwa hiyo huu mchuzi na hichi kitoweo, wasaira at'am, na chakula chingine chochote, idha kana fihi naw'an, pindi chakula kitakapokuwa kina aina mbili, pengine kuna wali na kuna kitoweo, sio? Kuna ndizi, kuna mboga katika sahani moja, au anwa, au kuna aina nyingi nyingi za chakula, sinatokezea hivyo jamani? Sahani moja kuna vitu vingi pale juu, imependezwa, kuna kachumbari, kuna nini, sio ile pembe tupu lile na mchuzi wa mbirimbi. Asema fala ba'sa, basi hakuna ubaya, an tajawwala alyadu fihi. Tajawwal ni nyewe mje kusikia kuna watu wa jaula, maana yake nini? Jaula si ile kuzunguka, jawwala yatajawwal, tajawwala yatajawwal, ni ile kuzunguka, ndio jaula.
Kwa hakuna ubaya antajawwala alyadu fihi, ule mkono kufanya nini? Kuzunguka zunguka ndani ya sahani hiyo, litakhayyur, kwa ajili ya kuchagua kile anachotaka, mimma, katika vile ambavyo wudia fil maidati, vimewekwa katika nini? Katika ile meza ya chakula. Hakuna ubaya ule mkono ukawa unazunguka hapa, anachukua ndizi, mara anachukua kachumbari, mara anachukua dagaa, mara nyama choma, mara mishkaki, mara kule kuna nini, kuna ndimu, peza, juisi, chungwa. Hakuna shida, hakuna ubaya. Thumma qal, kisha akasema mualliqan, hali ya kutilia taaliq ala qawlihi, juu ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul mimma yalik, kula kile ambacho kiko mbele yako. Wa innama, hakika si vinginevyo, amruhu, amri yake hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yakula mimma yalihi, ale kile ambacho kiko mbele yake, lianna at-ta'ama kullahu kana naw'an wahidan, kwa sababu chakula chote kilikuwa nini? Ilikuwa aina moja, sampuli moja, kwa sababu kile chakula chote kana naw'an wahida, kilikuwa nini? Sampuli moja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia afanye nini? Ale mbele yake. Hiyo chakula kikiwa sampuli moja, atakiwa mkono si chupe chupe, kula kile kile tu. Kama ni wali, kula kile ule ule wali, kula sehemu yako ya mbele. Ama kama kuna vyakula zaidi ya kimoja, unaruhusiwa hiyo. Anasema wallahu a'lam, Allah ndio mwenye kujua zaidi. Qala fi akhiri kalamihi, akasema mwisho wa maneno yake, kadhalika fassarahu ahlul ilm, hivi hivi ndio basi walivyotafsiri wanachuoni. Hadha tafsiru al-Hafidh ibn Abd al-Barr rahimahullah, hii ndio tafsiri ya nani? Al-Hafidh ibn Abd al-Barr, Allah mrehemu, fi kitabi, katika kitabu chake At-Tamhid, kitabu chake At-Tamhid. Fahadha fihi jam'u baina al-hadithain, basi hii ndani yake kuna nini? Jamu, kukusanya baina hizi hadithi mbili. Umefahamu? Kwa hii hadithi haizigongani. Chakula kikiwa cha sampuli moja, atakiwa ule nini? Ule pale pale mbele yako, kitu ambacho kiko mbele yako. Ama chakula kikiwa ni sampuli tofauti, kuna chakula tofauti tofauti, unaruhusiwa kufanya nini? Mkono kwa una chupa chupa huku na kuzunguka huku huku. Umefahamika? Eh, naam. Allahu a'lam bi ahkamihi wa barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik.